Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli tunampongeza Senator Mohamed Faki kwa yale alikuwa akifanya wiki nzima kwa oversight kazi yake, kwamba je, huyu mwananchi wa Mombasa County ananufaika na fedha zake za kaunti yake ya Mombasa. Lakini tulipofanya oversight katika eneo la Jomvu, tukaona katika sub county zote kwenye miradi michache ni Jomvu sub county, kwa sababu tumesikitika kwamba hata ndugu yetu Mohamed Faki senator amesikitika sana kwamba hata dispensary ya Mikindani ambayo ilikuwa imewekewa 100 million perimeter wall, kuwe na kisima, kuwe na mlinzi, hakuna kitu chochote, na hizi fedha zimepigwa. Kwa hivyo ndugu yangu Mohamed Faki amesikitika sana kama hospitali haina mlinzi, haina perimeter wall. Tukienda tena maeneo ya Amani Primary ECD kwa muda wa miaka 7 hamna lolote. Kuenda yeye Mohamed Faki ndio kwa mwagwa kokoto na michanga, ndio contractor yuko on site. Haya ni masikitiko kwa mkazi wa Jomvu, na tuna ma MCA, tuna MCA kimya, MCA bubu, yaani hajali yeye, haja yake apate mshahara na ajue wananchi wao shauri zao. Haya ni matatizo kwa wananchi wa Jomvu, tusipoangalia, tusipofuatilizia mambo kama haya tutapata shida. Kwa hivyo mimi napongeza hata grupu yake yote, Senator Faki akiungana na ndugu yetu Ibrahim Babangida. Huyu ni Simba, huyu Babangida ni Simba ambaye anasikia uchungu kama wanatu wanakosa miradi kama hii ambayo ni muhimu. Nimeonyesha hata hospitali moja ambayo iko upande wa Shika Adabu, yani imeisha, lakini yameanyasi. County government imefeli kabisa ya Mombasa County. Hii ni hatuelewi hizi fedha zinaenda wapi. Wanatuambia wametenga, wametenga. Sasa sisi twashindwa. Kitu chengine, mimi nampongeza sana Waziri Dan Manyala. Wallahi nilishangaa kumwona Waziri Dan Manyala akiwako ndani ya Miritini, ndani ndani anahamasisha wananchi wa Jomvu Sub County eneo la Miritini wajiandikishe na hii huduma ya SHA. Nilishangaa sana. Akaniambia Mheshimiwa Dani kwamba hawa ni wakazi wetu na ni watu wetu, lazima tuwapatie first priority wapate huduma. Nikamwambia sadakta Waziri Dan Manyala. Leo kama mawaziri wanafanya kazi kama hizi wa kaunti, na hili jukumu ni la serikali kuu, tunawapongeza mawaziri wote ndani ya county government ya Mombasa, kwa sababu kumbe wamejigawanya, kila waziri anaenda kuhamasisha. Kitu chengine ndugu zanguni, sisi tunashangaa na chama cha ODM kwamba kikisema 227 Rais William Ruto awe rais, lakini makamo wake awe ni wa kutoka ODM. Na hii sisi tunalikemea ndugu zangu, ni kwamba Raila Odinga atakapoanguka, William Ruto, huu muungano wewe na ODM utakufa. Kwanza kwa sasa chama cha UDA chaenda mwisho mwisho, chaenda mwisho mwisho. Sisi tunaona 227 UDA hakutakuwa kuna UDA. William Ruto atakuja na chama chengine cha kuhadaa wananchi. William Ruto atakuja na chama chengine cha kuhadaa wananchi, kwa sababu UDA ilihadaa wananchi, mama mboga, bodaboda. Sasa hawa watauliza maswali. Kwa hivyo UDA haitakuwako kwenye upinzani. Rais William Ruto ataunda chama chengine ambacho ataminyana na chama cha kina Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua, na hiki ndio chama wananchi walichokiwekea matumaini. Chama cha kina Rigathi Gachagua na ndugu yetu Kalonzo Musyoka, hiki ndicho wananchi walicho na matumaini nacho, ambacho ndicho kitakachowakomboa. Lakini William Ruto, yale ambayo amehadaa wananchi, sijui William Ruto atakuja kwa sababu amemhadaa hata dada yetu Aisha Juma, akituambia ndani ya Kilifi kwamba huyu dadangu sitamwacha. Leo Aisha Juma yuko wapi? Kwa hiyo William Ruto hata Gladys Wanga anamtumia tu, lakini baadaye atamruka. Kwa hivyo tumeona mambo mengi kwa rais huyu William Ruto, tulikuwa tuna matumaini makubwa, lakini zero. Kitu chengine ndugu zanguni, mimi nampongeza Sana sana. Nawaambia leo ni mara ya tatu ndugu yetu Mwachindonga Hamisi Mwaguya, wallahi vijana wanamsifu sana ndugu yetu Hamisi Mwaguya. Wale walikuwa wakisema Hamisi Mwaguya aondoke department hii ni kina, hawa ni watu ambao walikuwa hawapendelei mazuri vijana wapate. Lakini leo tunaona wale wale walikuwa wakimuhujumu Hamisi Mwaguya kwamba aondolewe pale aliposundugwa na Waziri Joho, wale walikuwa hawatakii vijana wapate mazuri, lakini hivi sasa angalieni mazao aliyowaleta ndugu yetu Hamisi Mwaguya, makubwa sana. Ameshinda wabunge ndani ya sehemu hii. Leo angalieni wabunge ambao wako sehemu hii, vijana wako wapi? Wameshinda hata vijana kuwapeleka mashule. Vijana kuwapeleka mashule sasa na shule zimefunguliwa, lakini ndugu yetu Hamisi Mwaguya anawashika mkono vijana na kuonyesha njia ya kufanya. Huyu ndio kiongozi, lakini sio kiongozi wa TikTok. Sio viongozi wa TikTok, hakuna kitu watakachotufanyia. Yeye akaenda chooni ajipige picha, akila mgoka ajipige picha, akinywa soda ajipige picha, akinywa juice ajipige picha. Huu si uongozi. Uongozi ni kuwatoa wananchi raia chini kuwainua, kama hivi ndugu yetu Hamisi Mwaguya. Hamisi Mwaguya anafanya kazi kubwa sana. Leo kama ingekuwa Hamisi Mwaguya amepata fursa kama hiyo ya kuwa senator ndani ya Mombasa, hata kama ni senator mteule, Hamisi Mwaguya angefanya makubwa sana. Mimi nina imani na Hamisi Mwaguya. Lakini leo utaletewa maseneta wa TikTok, seneta wa maTikTok Fanaleki. Lakini mimi ninayemtambua seneta ni Mohamed Faki. Huyu anafanya kazi nzuri sana Mohamed Faki. Yeye ni sisi tunamuita mzee wa busara. Mzee wa busara. Leo angalieni alikuwa kwa Mvita jana akizindua miradi, akikagua miradi ya county government ya Mombasa na kuwapatia fursa wananchi kuongea walionayo moyoni. Mohamed Faki huyu ndio kiongozi. Lakini kitu chengine mimi nampongeza Mnyakusa, yale aliyozungumza Mnyakusa kwamba kuna wengineo wanazunguka kwa wabunge hawana misimamo. Watu kama hao Mnyakusa wanatafuta ati tenda kwa wabunge. Leo wamekuwa kwa wabunge huyu, we mbunge unayemfuata ambaye yuko mamlakani hawezi kukupatia tenda kama wewe kumfanyia kazi. Leo wenda kwa mbunge huyu, utoke kwa huyu, uende kwa seneta, uende kwa huyu, wewe ni mfitinaji boss. Kwa hiyo ndugu yangu Mnyakusa, ni kweli unayoyazungumza, hawa vichuzi hawakufanyia wabunge kampeni, lakini wao ndio wanaonufaika. Lakini nakuhakikishia ndugu yangu Mnyakusa, hawa hawanufaiki. Hawa ni vichuzi washajulikana. Hawa ni vichuzi washajulikana, wanataka tenda na hawezi pewa. Leo kumfanya mtu yoyote kampeni ambaye yuko mamlakani, ulifanya kampeni wale walioanguka, nani atakupatia tenda wewe? Lakini tunawaambia ndugu yangu Mnyakusa, haya uliyoyazungumza ni kweli, wako vichuzi wanatafuta matenda, wameenda mpaka kwa magavana walioanguka, wakashtukiziwa wakaondoka. Wankuja kwa ma MCA, MCA atakupatia tenda wapi? Unkuja kwa mbunge au ukumfanya kampeni. Haya hayo unaozungumza Mnyakusa, wamekwenda kwa seneta, apata wapi tenda seneta? Seneta hana tenda, wenda kwa seneta fursa atakupatia tenda wewe? Hakupi tenda. Seneta hana tenda. Kwa hiyo ndugu yangu umeangukia pabaya. Waduruma anasema agwavyo ndivyo atindwavyo. Kwa hivyo ndugu yangu, hiyo ngoma inavyolia watakana uicheze hivyo hivyo. Shikilikuwa na msimamo thabiti, sio msimamo huyu huyu. Sasa huo ni ubroka ulionao. Huu ni ubroka mlionao. Kwa hiyo mimi nawaambia ndugu zangu, kuweni na msimamo. Ndugu yangu Mnyakusa, mimi nakupongeza kwa msimamo wako ambao umezungumzia hawa vichuzi Mnyakusa. Kwa hiyo Mnyakusa nakupiga salute kama mimi Professor Naaman nakupiga salute. Mimi namwambia Boy Scout na department yako ya elimu, ndani ya Mvita kuna shule ambayo haina madawati, vijana wanakaa chini. Haya nilikwambia Boy Scout, wako vijana wanakaa chini. Wizara, department yako ya elimu ambao ni nani huyo ambaye anasimamia elimu, upande wa elimu kutoa basari, lakini madarasa ndani ya Mvita hamuangalii, vijana wanasoma chini wanakalia mikeka. Ati Boy Scout yafanya kazi, yafanya kazi gani na vijana wanakaa chini? Ndani ya Mvita. Jamani, aibu hii. Hadi mbunge wenyewe ni huyo. Nyinyi wenyewe pimeni bana. Ndugu zangu wa Mvita, pimeni. 227 mulete mabadiliko ndani ya Mvita. Lakini huyu si kiongozi.
Huyu si kiongozi, Boy Scout si kiongozi. Huyu ni kiongozi wa kuchukua wapambe na kuondoa na kuweka hawa. Shukran sana ndugu zanguni.